Asilimia kubwa ya watoto wanaorandaranda mitaani hushinikizwa na ufukara pamoja na utepetevu wa wazazi.
Na mwanahabari wetu Bonface Barasa amezuru makao ya kuokoa watoto ya Nainyoie viungani mwa mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, na kutangamana na baadhi ya watoto waliookolewa ambao wamebadili mkondo wa maisha yao na kurejea shuleni.
Ni asubuhi na mapema jua linapochomoza, tunakuwa wageni wa makao ya kuokoa watoto wa kurandaranda mitaani ya Nainyoe viungani mwa mji wa Maralal, kaunti ya Samburu. Hapa tunatangamana na watoto hao waliokolewa kutoka mitaani wakiwa wanapata kopo la uji kabla kuanza safari ya kuelekea shuleni kukata kiu ya elimu.
Mamangu akaanza kunitandika, akalewa kila siku, akaanza kunitandika, akanifukuza. Mimi nikaenda na ikakuja town. Siku moja tukapatikana town na kazi tunachokora mapipa, tukaletwa hapa hivi. Kana na mama mwingine anaitwa mama. Tukasaidika, tukakaa, tukakula Christmas hadi shule ikafunguliwa, tukaenda.
Mimi mtoto orphan, nilikaa kwa town for 3 years, lakini mama akakuja akatusaidia ndo tukaenda shule na tunashukuru Mungu. Na leo ninaenda form 1.
Tumekuwa nao sasa for 7 months. Tulipowatoa kwa street, hawa watoto walikuwa kwa gamu, walikuwa wachafu, walikuwa na shida. Lakini tulipokuja nao hapa tumewaongelesha, tumewaelezea pia neno la Mungu, hata wameenda shule.
Tunafunga safari ya pamoja kuelekea shuleni, na wanapofika shuleni utawapata darasani wakiwa wanafunzi wenye ari ya kukata kiu ya elimu.
Walipokuja tulikuwa na tashwishi kidogo, lakini baada ya kuwachunguza wana catch up, kama ni pengine ni darasani wanajibu maswali, wanakuja kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo ni wanafunzi wa tabia nzuri sana. Kwa hivyo tunatumainia kwamba watakuwa viongozi wazuri baadaye.
Mkondo wa maisha ya watoto hao unapoonekana kubadilika kwa kuasi maisha mitaani na kurejea shuleni, chumba hiki ndicho kinachowapa hifadhi kama bweni, wakilazimika kulala sakafuni mradi maisha yasonge. Nacho chumba hiki kikitumika kama jikoni na kama eneo la maankuli.
Tuko nao watoto wetu wamekuwa successfully rehabilitated na wanarudi shule leo, na tunafurahi sana na tunashukuru Mungu. Watoto wanalala kwa darasa kwa sababu dom yetu hawawezi lala hapo. Hatuna vitanda, hatuna chakula ya kutosha hawa watoto. So tukiwa na proper facilities, kwa sababu hao wamekuwa sawa, wamerudi shule, tunaweza chukua watoto wengine tena wapitie hiyo rehabilitation cycle, alafu warudi kwa mafamilia yao wakiwa watoto wazuri.
Ni kisa cha Moi huwa mwema, na kikubwa wanachohitaji ni kusaidiwa kwenye safari hii ili kutorejelea maisha ya mitaani. Watoto hawa wanapobadili kurasa ya maisha yao kwa kuasi maisha ya mitaani, kilio chao kwa wadau mbalimbali ni kuhakikisha wanawashika mkono na kutimiza ndoto hiyo. Bonface Barasa, Runinga ya Citizen, Gatuzi la Samburu.